Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Khamisi Ramadhani amesema Mahakama ya Tanzania imedhamiria kujenga kituo jumuishi cha utoaji wa haki chenye kukidhi huduma za msingi, jengo kubwa la ghorofa 4 litakalo kuwa na mahakama zote ikiwemo Mahakama ya Rufaa Tanzania kwa lengo la upatikanaji haki za kimahakama kisiwani Pemba, jambo ambalo linaimarisha muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar ameyasema hayo mara baada ya
Hafla utiaji saini mkataba wa ujenzi wa jengo hilo la kisasa kati ya mahakama na kampuni ya ujenzi ya MS Deep Construction Limited litakalo gharimu zaidi ya shilingi bilioni 9.8 kwa mkataba wa miezi 9 ya muda wa ujenzi.
Wa Mapinduzi kwa ridhaa yake maksudi, kwa kusema kwamba jengo kama hili ambalo tulijenga pale Zanzibar, basi tulijenge Pemba. Na lilivyokuja hili aliridhia kwa haraka sana, akasema tulijenge Pemba jengo kama hili. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Zanzibar na Majengo ya Mzuri kwa hili na kwa kuiunga mkono Mahakama ya Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana.
Mtendaji Mkuu wa Mahakama Tanzania Mheshimiwa Profesa Innocent Ole Gabriel amesema ujenzi wa kituo hicho unatokana na mashirikiano kati ya serikali ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar katika kutoa fursa za upatikanaji huduma jumuishi ili kupatikana haki kwa wananchi kisiwani Pemba.
Mradi huu ni wa kipekee na mradi huu ulikuwa uanze muda mrefu, lakini mchakato wake ulikuwa kidogo na umadhubuti wake umepata heshima hii ya pekee. Tunategemea ufanye kazi ya ziada kuthibitisha kwamba hatukukosea kukupa kazi hii, na Jaji Mkuu wa Zanzibar kuja kushuhudia tukiweka saini na kadamnasi yote hii pamoja na mashehe mpaka kadhi mkuu yuko hapa. Hiyo dhambi itakuwa ni kubwa sana ukizidisha kazi hii hata kwa dakika moja. Na ndio maana Mheshimiwa Jaji Mkuu, dua tumeona tuweke mwishoni baada ya maneno yako. Sio.
Mahakama ya Rufani kuja kufanya vikao vyake hapa Pemba, na hii itawasaidia wananchi katika kupunguza gharama za kufuata huduma za kimahakama na pia kuwafanya waendelee kutumia muda wao katika shughuli nyingine za ujenzi wa taifa letu.
Naye mkandarasi wa ujenzi huo kutoka kampuni ya MS Deep Construction Bindi Sagh Jabal amesema kuwa mashirikiano kati ya mahakama na wananchi watahakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na kuomba wananchi wawape mashirikiano.
Kwa wakati wake. Bahati mzuri tuna mshauri wetu, kama changamoto ndogo ndogo za kiuhandisi tutazimaliza wenyewe. Ili tunaomba wananchi wa Pemba watupokee vizuri, watupe shirikiano mzuri.